Huko Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa makatibu wakuu, manaibu wao na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali. Katika uteuzi huo amemteua Gerson Msigwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi hizo mbili awali zilikuwa zinashikiliwa na Dr. Hassan Abbas ambaye sasa amekuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na aliyewahi kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alfayo Kidata ameteuliwa tena kwenye nafasi hiyo. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kidata alikuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Munira Hussein na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Taarifa ya uteuzi ilitolewa jana majira ya usiku, ambapo imehusisha uteuzi wa makatibu wakuu wa wizara, naibu katibu pamoja na wakurugenzi wa mamlaka mbalimbali. Katika uteuzi huu, aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Alfayo Kidata ameteuliwa tena kwenye nafasi hiyo. Mnamo mwaka 2018 aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli alitengua uteuzi wa Kidata TRA kisha kumteua kuwa katibu mkuu Ikulu na baadaye kumteua kuwa balozi nchini Canada, kisha alimrejesha nchini na kumwondolea hadhi ya ubalozi na akamteua tena Bwana Kidata kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Katika nafasi nyingine, Rais Samia amemteua Gerson Msigwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Katika serikali ya awamu ya tano, nafasi hizo mbili zilikuwa zinaongozwa na Dr. Hassan Abbas ambaye amesalia kuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Uteuzi wa mkurugenzi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Tobias Misiga umetenguliwa masaa machache baada ya kutangazwa, kisha nafasi hiyo kurudishwa kwa mkurugenzi wa awali Dr. James Mataragio. Wiki iliyopita Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitaja baraza jipya la mawaziri, wabunge wa kuteuliwa na katibu mkuu kiongozi wakati wa hafla ya kuapishwa kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati wa masuala ya jinsia wameeleza kutoridhishwa kwao na idadi ya wanawake ambao wameteuliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia uwaziri, ukatibu na ukurugenzi wa mamlaka mbalimbali. Katika baraza la mawaziri la serikali ya awamu ya tano, baraza zima lilikuwa na mawaziri wanawake 4 kati ya 23, lakini idadi hiyo sasa imeongezeka na kufikia mawaziri 5 kati ya 23. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Munira Hussein kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam. Sasa tusalie katika swala hilo hilo la mabadiliko ya hao baadhi ya viongozi katika serikali ya Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Swali ambalo kila mtu anajiuliza ni je, mabadiliko haya yalitarajiwa? Sasa ili kupata jibu, awali mwenzangu Leonard Mubali amemuuliza swali hilo mchambuzi wa siasa Goodluck Ningo kutoka Dar es Salaam.
Mabadiliko yalikuwa yametarajiwa, lakini hakutarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa na kwa haraka kiasi hiki, kwamba kama kawaida kwamba uongozi unapobadilika wengi wanategemea huo kunakuwa na mabadiliko fulani kadhaa, ingawaje kwa namna ambavyo ameweza kufanya mabadiliko na hasa kufanya mabadiliko ya nafasi za mawaziri, lakini vile vile za makatibu wakuu na hata wakurugenzi wa taasisi katika kipindi cha muda mfupi hayakutarajiwa sana na wengi, na hasa kwa sababu wengi walikuwa bado wanajaribu kutazamia namna gani uongozi wake utakwenda. Kwa hiyo limekuwa ni jambo ambalo la kushtukiza ambalo likutarajiwa na wengi, lakini vile vile limeweza, kwa kifupi unaweza ukasema limeweza pia kujibu kiu ya wengi na matamanio ya wengi ambao walikuwa wanatazamia labda aweze kuchukua hatua za haraka, na hasa ukizingatia ripoti ile ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali ambaye aliweka bayana ya kwamba hali si shwari kwenye baadhi ya mashirika ya umma na akasisitiza serikali kuweza kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo mwitikio wake umekuwa na mrejesho chanya kwa wengi, lakini ingawaje mabadiliko yenyewe hayakutazamiwa na wengi na hata watendaji wenyewe ambao wameweza kuguswa na mabadiliko.
Ukitathmini mabadiliko haya katika utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, unaashiria nini hasa huko twendako?
Ukitazama mabadiliko unaweza ukasema yanalenga zaidi katika kuongeza ufanisi, lakini vile vile kubadilisha namna ya watendaji na viongozi wa serikali na hasa viongozi hawa wa serikali na watendaji, namna ambavyo wanafanya shughuli zao na hasa mahusiano binafsi, lakini namna gani wanafanya utekelezaji wa mipango ya serikali kama ambavyo alisisitiza zaidi, anapenda ufanyaji kazi ambao unazingatia utu na vile vile wenye kuzingatia sheria na kanuni, ambapo baadhi ya watendaji ambao unaweza kukuta wameguswa wengi kidogo namna walivyokuwa wanafanya kazi ilikuwa haiendi sawa sawa na mtazamo wa Mama Samia, lakini kikubwa zaidi naona anahitaji zaidi uwajibikaji, lakini vile vile weledi kwenye ufanyaji kazi.
Ipo safu ya watumishi wa serikali, viongozi na hata katika idara nyingine, ukiondoa wale mawaziri na wengine ambao Ambao walikuwa wakitumika na mtangulizi wake katika badili badili, pangua pangua, tutarajie nini kwa wale ambao walitumika katika zama zile za mtangulizi wa Rais Samia?
Jambo ambalo linaweza kusababisha mtu akabaki ama akaondoka kwenye serikali ya Mama Samia ni namna gani utendaji wake umekuwa ukiakisi ufanisi na tija kwenye nafasi aliyonayo, na hasa katika namna nzima ya kujenga mshikamano, lakini vile vile katika namna ya kuongeza weledi na uwajibikaji. Kwa wale ambao watendaji wa mtangulizi wake ambao walikuwa wanafanya kazi kwa weledi, lakini tija ya moja kwa moja ilikuwa inaonekana na matokeo chanya kwenye nafasi zao, hao wanaweza kubaki ingawaje wanaweza kubadilishiwa majukumu. Lakini kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine utendaji wao ulikuwa kutia mashaka na hasa walikuwa kunyoshewa vidole namna ambavyo wanafanya kazi, lakini utendaji wao kulenga tija, na kikubwa labda kwa baadhi ya watendaji hasa wale viongozi wa kiserikali ulikuwa ujengi mshikamano miongoni mwa viongozi wenyewe na watendaji wao, hao bila shaka tunaamini atawaacha, hawatakuwa sehemu ya serikali yake, kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kujipambanua kwamba anahitaji zaidi ya utendaji, lakini ufanisi vile vile wenye kuzingatia utu na usiokuwa na migongano, hasa kwenye ujielekeze katika kujenga mshikamano na utendaji wa kazi.
Yapo maeneo Goodluck ambayo mamlaka ambazo zilitangulia katika awamu zilizotangulia za uongozi yamekuwa ni maeneo ama ni wizara pasua kichwa. Je, unatathmini vipi sasa udhibiti wa wizara hizo na ofisi hizo nyeti ambazo historia yake haijawahi ishiwa mikasa na kashfa?
Ukitazama hata kwenye hizo ambazo tunagusia kwamba kama taasisi ama wizara ambazo zimekuwa zikipasua kichwa, mtangulizi wake naye alijaribu kufanya baadhi ya mambo mengi, ikiwemo kwanza kuimarisha mifumo yenyewe ya kiutendaji, lakini kuweka mazingira ambayo yanaweza kuchochea uwajibikaji. Kwa hiyo kwa namna Mama Samia anavyokwenda na hasa ambavyo anafanya maamuzi ya papo kwa papo, lakini vile vile kuhimiza uwajibikaji kuanzia ngazi za juu, tunategemea ataweza kutatua baadhi ya matatizo mengi ambayo yamekuwa ya kudumu katika maeneo, ingawaje kwa namna gani ataweza kuyamaliza yote hatuwezi kutathmini kwa sasa, mpaka tuone watendaji kwa namna gani wataakisi yale ambayo anayataka, kwa sababu yeye kama kiongozi wa kitaifa anaweza akawa na nia njema kabisa na akawa na matarajio mema, lakini kwa namna gani wale watendaji ambao wanawateua wanaweza kufanya utekelezaji wa ile mipango kwa wakati ni jambo lingine. Kwa hiyo hao ambao wameweza kupewa dhamana kwa sasa, labda tutawatathmini kuona kwa namna gani watakwenda, na kama watafuata miongozo ambayo ameweza kuwasisitiza na kuainisha, basi tunaamini matatizo mengi yale ambayo yalikuwa sugu yataenda kuisha, hasa namna ya matumizi mabaya ya rasilimali za umma, lakini vile vile kwa namna gani kushindwa kuwashirikisha wananchi ambao ni washikadau wakubwa katika swala zima la maendeleo ya nchi.
Unadhani ni changamoto gani sasa zinazowakabili wateule hawa wapya?
Moja kwanza ni kubadilisha fikra za wale watendaji, kwa sababu baadhi ya watendaji wa kiserikali bado walikuwa na zile fikra ya kwamba yawezekana tukawa na subira, ama kama ambavyo mtangulizi wake aliwahi kusema ya kwamba kufanya kazi hasa kupata matukio ya kuweka kwenye mitandao ya kijamii na hasa kwenye tansia ya habari na vyombo vya habari, lakini si kana kwamba walikuwa wanafanya utendaji ambao unaongeza tija. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwa namna gani watakuwa na utendaji ambao utaongeza tija na ambao utasababisha waweze kubaki kwenye nafasi zao, kwa sababu hata yeye Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakati akitangaza baadhi ya majina na akimwapisha makamu wa rais alisema ya kwamba ana jicho pana, atakuwa akiwatazama na kuwafuatilia. Maana yake ilikuwa ni tafsiri ya kwamba utendaji wao na kwa namna gani unaleta matokeo chanya kwenye nafasi walizonazo ndio itakuwa jambo la msingi ambalo litasababisha baadhi ya wateule wabaki ama wengine waweze kuondolewa kwenye nafasi zao.
Mchambuzi wa siasa Goodluck Ngingo akiongea na mwenzangu hapo Leonard Mubali kuhusiana na hali ya kisiasa na mabadiliko katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania. Kasili Thomas, asante sana, anasema yupo Nairobi, Kenya, anatusikiliza kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Sam Mrati ambaye yuko Karen, Nairobi, anasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, uteuzi uliofanya watu wachukue nafasi na fursa ya kuleta moshi, wachunguze wasilete moshi mbaya katika serikali. Antoine Ihali wa Kojani Pemba anasema Samia umekuja na spidi ya aina yake, kama ulivyosema zege halilali.